Miaka karibuni kama mitatu iliyopita kulikuwa kuna mfumuko ulikuja wa vilabu vikubwa. Majuto lazima unajua hivi. The likes of Barcelona, the mighty Liverpool, Manchester United, Real Madrid, I think na Chelsea alikuwepo, wakiwa wanataka kuanzisha ligi yao wenyewe. Walisema wanataka kuita Super League kwa ajili ya kumonetize, waendelee kutengeneza pesa. Na hii ligi ilikuwa iwe nje ya UEFA, yani ya kivyao. Wakatoka makelele mengi sana. Kwa wale ambao wafahamu, moja ya sababu ya yale makelele ni kwamba waliogopa ile ligi ingekubalika na ikaanza, ilikuwa inaenda kuziua hizi ligi nyingine, kwa maana ya Premier League, Serie A, La Liga, viligi vingine vidogo hivi vya Uholanzi, Ubelgiji, Ufaransa, etc. Kwa nini? Kwa sababu qualification ya timu ambazo zinashiriki kwenye ligi hiyo waliokuwa wamekusudia kuianza ilikuwa ni ukubwa wa timu na sio ranking yao, nafasi ambayo wamemaliza kwenye ligi yake. Kwa maana yake hata kama Real Madrid ingekuwa ya 12 kwenye La Liga, bado wangecheza kwenye ile ligi, ile Super League. Kwa hiyo likapigwa vita ile likaisha. Lakini UEFA wakawa makini, wakasema lazima tufanye maarifa zaidi, tuangalie jinsi gani tutaweza kumonetize vizuri ligi tulizo nazo ili basi teams ziweze kufaidika. Kwa hiyo wakabadilisha mfumo wa ligi ile kubwa kwa maana ya Champions League. Kwa msimu huu Champions League format imebadilika, na kubadilika kwake kuna faida kubwa sana kwa wateja wetu. Sasa ligi hii inarudi wiki ijayo, tukaona ni vizuri kwanza wateja wafahamu kitu gani kinaenda kuongezeka na ubora wake. So kwa haraka haraka tu ni kwamba ligi kwanza ile ilikuwa ina timu 32, sasa zinaenda kuwa 36. Kwa hiyo wamebadilisha idadi ya timu, wameziongeza ili mechi ziwe nyingi zaidi. Kwa sisi watu wa mpira, jambo jema hilo, kwa maana tutaangalia mpira zaidi. Lakini pia wamebadilisha format. Zamani kulikuwa kuna preliminaries, sijui nashindania hichi hichi, then naenda kwenye makundi, then naenda kwenye knockout stage. This time around wameifanya kwenye league format. Kwa hiyo watatengeneza, watafanya seeding za team, wataweka yale mapoti kama kawaida, watafanya draw and then watachagua timu ambazo zitakuwa kwenye makundi, ambao watu wa kundi hili watacheza na wa kundi hili, wa kundi hili watacheza na in a league format. Timu zote zile mwisho wa siku zitakusanya points, kishakusanya points, kuna wale top 6 wataqualify moja kwa moja kwenda round inayofuata, wengine watakwenda kucheza playoffs, alafu wakishinda kwenye zile playoff ndio wanakwenda sasa kwenye the knockout stage. Uzuri wa hii ni kama ile UEFA Nations League ndio inafanya kwa format hiyo, wanaita Swiss style format. Inatoa opportunity wa timu kubwa na timu ndogo kucheza kwenye raundi za mwanzo kabisa. Zamani ilikuwa kuona Real Madrid na Bayern Munich wanacheza mpaka huku kwenye knockout stage, lakini huku mwanzoni ilikuwa ni mara chache sana kutokea. Kisasa hivi immediately tutaanza kuona hizi timu zikicheza. Kwa hiyo ligi ina maana itakuwa, Champions League itakuwa ina msisimko kutokea mechi ya kwanza. So hii ni format na jinsi ambavyo itakavyokuwa, lakini kwa mteja wetu maana yake nini? So jambo la kwanza tujikumbushe kwamba ligi ilikuwa inachezwa, Champions League ilikuwa inachezwa Jumanne na Jumatano. Lile linaenda kubadilika. Kwa sasa itakuwa Jumanne, Jumatano na Alhamisi, which means more football kwa wapenzi wa mpira. Haya mabadiliko haya yameenda kupelekea pia mabadiliko kwenye Europa League. Kwa wale ambao wanakumbuka, Europa League pia ilikuwa inachezwa siku za Alhamisi.
Format imesababisha Europa nayo badala ya kuwa na mechi 125 zinaenda kuwa mechi 189. Kwa kuna kama mechi 60 na kitu zaidi zimeongezeka kama zilivyoongezeka kule kwenye Champions League. Na maana yake nini? Maana yake sasa kutokana na huo wingi, Europa nayo itakuwa inachezwa siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Kwa hiyo tunaanza kwa mfano wiki ijayo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi Champions League. Tunakwenda wiki inayofuata. Wiki inayofuata Jumanne, Jumatano, Alhamisi Europa League. Then tunakwenda the third week. Kuna mashindano mengine walianzisha miaka miwili iliyopita yanaitwa Europa Conference League. Yatakuwa hayo siku ya Alhamisi ile wiki ya tatu. And then wiki ya nne tunarudi tena kwenye Champions League. Kwa mteja wetu it means there is more football, there is more value kwa kile kitu ambacho mtu alikuwa anakilipa. Kwa tukaona hili lazima tulizungumze kwa ukubwa huu, watu waweze kufahamu, kwa sababu tunajua watu wanapenda. The biggest league duniani ni the Champions League. Taangalia ligi za ndani, tunaangalia mpaka za kwetu Afrika huku, lakini mwisho wa siku the ultimate ni Champions League. Ndio maana hata utani unaendelea, kuna timu zinajiita kubwa kweli, lakini mpaka leo hazijawahi kuchukua Champions League, mfano Arsenal. Na huu ni ukweli, haupingiki. Elewa. Wakati kuna timu kama Nottingham Forest, kwa wale wanaoifahamu, tena imerudi Premier League msimu huu, washachukua mara hizi mbili. Ukizungumzia ukubwa wa timu Europe na Uingereza kule kwenye Premier League, ukiweka hapa Arsenal, na sio kwa sababu naichukia Arsenal, hapana, nawapenda tu, na Nottingham Forest, timu kubwa ni Nottingham Forest. Umenielewa? Huo ni ukweli kabisa na sio uongo. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwa mapenzi haya basi tuseme ukweli, tuwaambie watu ili waweze kujua na wafuatilie. So hilo lilikuwa la kwanza. Tutatoa baadaye ratiba ya mechi ambazo zinakuja hii Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Tena nikikumbuka zaidi, katika moja ya mechi kubwa zinazokuja wiki hii mapema kabisa ni Manchester City pamoja na Inter. Wanacheza kwenye hii raundi ya kwanza ya ligi kwenye new format hii ya Champions League. So hilo lilikuwa la kwanza la Champions League, Europa na Conference kwenye new format. Jambo jingine kubwa kabisa ambalo hili nalo tukasema hapana, lazima tuwaambie watu wetu. So siku ya tarehe 22 ile 21 na 22, weekend ya tarehe 21 na 22, tunajua Watanzania wengi wanapenda Premier League sana kwa kiasi kikubwa, na Premier League mechi zote kutaka kuzipata ziko kwenye kifurushi cha Compact shilingi 64,000. So weekend ya tarehe 21, 22 ya mwezi huu, uzuri ni kwamba kila wiki kuna mechi 10 za Premier League. Every week, whether games zimeanzia Monday au zimeanzia sorry Friday, Saturday, Sunday and then Monday kwenye wiki nyingine, lakini total games kwa sababu ya idadi ya timu zilizopo huwa zinakuwa ni mechi 10 tu. Kwa weekend ya tarehe 21 na tarehe 22, mechi zote za Premier League kwa maana ya ligi ya Uingereza tunazishusha zote kutoka kifurushi kile cha shilingi 64,000 kwa maana ya compact kwenda kwenye kifurushi cha bomba cha shilingi 25,000. Tumegundua Watanzania wanapenda, wanafurahia. Tumeona toka ligi imeanza msimu huu level ya subscription imeongezeka kwa kiasi kikubwa kupita hata miaka ya nyuma. Kwa hiyo tumesema hebu tufanye hii, si tunaita open weekend, kuendelea kuwapa Watu kile ambacho wanakitaka. So naomba mtusaidie kuwaambia Watanzania hii format mpya ya Champions League, ubora wake, kinachoongezeka, lakini pia muambie tutakapomaliza hiyo burudani ya Champions League weekend, wiki hii sasa, maana tarehe 17, 18, 19 Champions League, 21, 22 ligi zinarudi including Premier League, mechi zote 10 tunazishusha kwenda kwenye kifurushi cha bomba cha shilingi 25,000. Hayo ndio yalikuwa mambo makubwa, lakini nitaka pia niongeze na jingine. Tumekuwa tukijaribu kurespond pia kwa yale wanayosema wateja wetu. Sasa unakuta mechi hizi tunazitangaza kwa Kiswahili za Premier League, lakini kuna watu wanasema, "Ah bwana, unajua inabidi uchukue remote ubadilishe, sijui kwenda language change kidogo ina changanya changanya." Kiangalia sisi Waswahili wengi tunapenda hizi channel za Maisha Magic Bongo, Maisha Magic Poa. Kwa sababu tumeamua pia kila wiki mechi ile ambayo inapatikana tunasema kwenye kifurushi cha Poa hicho, kwa sababu kifurushi cha Poa kina mechi mbili kwa wiki, tutakuwa tunaziweka kwenye channel ya Poa ya namba 144 kule ambao kuna tamthilia za Kiswahili, everything is 100% Swahili, iwe pale na itangazwe kwa Kiswahili moja kwa moja, yani by default. Kwa mtu akienda kule atakutana na mechi na hatokuwa na haja sio ya kuchukua remote, badilisha hichi, badilisha kile, fanya hichi, Kiswahili kitakuja moja kwa moja. Hata wasikia watangazaji wetu hawa mahiri, the likes of kina Maestro, kina George Ambangile, wote watangazaji mahiri wote kutoka kwenye media zote unazozijua wanatangaza mechi hizi kwa Kiswahili. Kwa hiyo tukaona hili nalo ni jema kuwaambia watu wetu, kujibu kama yale niliyosema mwanzo kwamba we are very much customer centric. Kwa kile wanachotuambia watu kama kina make sense as a business, basi tuna respond hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, makubwa yalikuwa na hayo. Naomba nirudie tena ili